Rudia, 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 anza.
Umri wangu mimi naitwa Bilali Rehani Waikela. Nimezaliwa 17 mwezi wa 3 1925 Tabora. Huu ndio umri wangu. Nimeanza kusoma shule 1936 nani White Father Primary School Tabora, ikiwa ni primary school ya jamaa wa Kikristo, iko pamoja na Santa Mary Secondary School yao pale ya Tabora pale pale. Nimeacha shule nikashika shughuli za nani hii za kujitegemea. Wakati huo baada ya miaka kama 4 niko standard 4 wanaita siku zile, baada ya wanaita standard 4, nikawa nimeanza kufanya kazi railway, nikifanya kazi railway pamoja na babu yake huyu Bwana Mohamed Saidi, mtoto Saidi Mohamed Salum, kwa jina la kiumaarufu Baba Popo. Tumefanya naye, yeye ni mchongaji wa magurudumu ya reli ya treni pale Tabora.
Mwaka gani ulikuwa?
Mwaka wa nyuma ya mwaka wa 40 na
Yeye kaja pale 47 kutokea Dar es Salaam.
Ehe, basi ameingia pale na mimi niko pale pamoja na kina Salum nani Juma Salum nani hii mcheza mpira pamoja na wakina nani hii hawa nani huyu jina yuko hapa hapa kijana maarufu naye wa Kigoma aliyekuwa kwa mzee Salum Rukaya.
Mm.
Unaona, tu wote nikiwa mimi na yeye huyo kijana tukiwa makarani wa kutoa vyuma vya shughuli za mashine, ambayo na mkubwa wetu akiwa shedmaster pale Tabora. Tumefanya kazi hiyo si muda. Wakati fulani ilitambuka nani treni ikatoka ndani ya reli, watu wanaoshinda. Wakati huu mimi nimelala zamu usiku, ilikuwa shifti yangu kulala asubuhi na kuwa nyumbani. Sasa ule mchana wa wenzangu kuwa nyumbani zaidi ya watu 300 wakiwa wanashughulika kuinua ile nani hii behewa iliyoanguka pale, wakashindwa. Shedmaster akailaza ile kazi mpaka kesho yake ndo ije ifanyike. Mimi niliporudi sasa kuingia shifti ya jioni saa 12 kulala mpaka asubuhi, nikakuta hiyo zamu wameishindwa. Na mimi tuko zamu na Sher Singh singa singa mmoja, tukukuta hiyo, nikamwambia Sher Singh kwamba kwa nini watu wameshindwa kazi hii? Oh, tu unatakia nini bwana, watu walikuwa 300 wameshindwa, sasa sisi karibu watu 13 tutafanya nini? Nikamwambia hapana neno, we ingia sha, chukua funguo nenda store, katoe nani plate jeki na jeki tatu. Akaenda katoa, tukaanza kuinua mpaka saa 11 alfajiri Nani imeshaingia katika nani ile gurudumu la kuzungushia kuingia ndani ya yadi. Tumeshaingiza, mimi nanawa naondoka na kwenda zangu sasa na mimi nyumbani asubuhi. Mzungu mkubwa wetu wa kazi kaja, huyu nani mkubwa wetu wa kazi kaja, nani huyo Shedmaster, kakuta kazi walioilaza jana imeingia, hawana kazi tena, na wao walikuja na moyo wa kuja kufanya kazi, hawakupata kufanya kazi hiyo tena. Ikabidi aulize nani kafanya kazi hii. Wakawa wanababaika babaika. Ndio mtu mmoja akawaambia, bana, hii kazi imefanywa na huyu mtumishi wako wa store, karani wa store hapa Bilali. Basi ikabidi wakusanywe, na mimi nikatumiwa mtu shed nani na, nikatumiwa mtu wakiitwa jina la callboy, muhitaji wa kuwaita watu wa kazi, naenda kamwite Bilali. Nikaja nikaitwa. Kufika mzungu anauliza hii kazi kafanya nani? Na nani Sher Singh naye kaitwa vile vile, muulizwa kazi ikafanya nani? Wakababaisha babaisha, kasema nimeshajua mimi kwamba wewe ndio umefanya hikima yote hii, kazi imefanyika, basi nakupa siku 3 pumzika nyumbani. Na Sher Singh pamoja, pumzikeni, mnaficha ficha nini? Na kazi mmeifanya nzuri, ile ishinda watu 300, mmefanya nyewe watu 13. Basi tumeendelea kufanya na babu yake na huyu
Ni mzee Popo.
Mohamed Saidi Salum ambaye ndio naendelea, ambaye kwa jina lingine la dhihaka nani Mohamed Salum Popo, ambaye nafanya naye kazi pale kazini, tukaitwa tukapewa livu kujipumzisha siku 2 zile kwa kazi nzuri aliyofanya huyo nani Shedmaster.
Mtaje mzee Popo, nataka na mzee Popo. Naam.
Basi tumeendelea na mwenzangu. Sasa wenzangu kina wakubwa ambao niliwakuta mimi zamani pale, wakaanza kunionea wivu kwamba nafanya kazi napendwa sasa na Shedmaster kuliko wanavyo. Wakaanza kunifanyia fitina, nikatengenezewa barua ya kuachishwa kazi, tena bila ya kuoneshwa yeye karani, yeye mkubwa wetu Shedmaster. Ikapelekwa ile barua mpaka Nairobi, inarudi imeshatiwa saini na nini ya kuacha kazi. Mimi nikapewa nakala yangu na yeye akapewa nakala, mzungu akapewa nakala hiyo. Mzungu sasa ilimpandisha zaidi, akatukusanya wote watu wa usiku na wa mchana. Ikaja ikafikia sasa search ya watu wote kusachiwa wanaifanya kazi store. Basi kweli ilikuwa search mpaka na wale waliofanya fitina ile ya barua kupelekwa Nairobi, wengine wakakamatwa na mawaya matogani stovu nini. Unajua duka letu lile nalofanya kazi mimi ilikuwa ni duka ambalo kile inapofanyika inafanyika tabu, lile duka ndo linapeleka watu wawashawe kwenda kuondoa ile tabu ya matatizo ya mambo ya reli.
Tuje katika harakati sasa za TRAU.
Sasa ndio harakati za TRAU. Na wakati huo tunazungumza habari za nani ya mambo ya TRAU, Mwenzangu yuko kwenye trao, lakini mimi siko kwenye trao. Mimi niko wa kawaida. Trao yuko yeye mwenzangu pamoja na karani wake, akiitwa nani jina nimemsahau tu, lakini ndo katibu wake.
Christian Kasanga Tumbo.
Mbali akasanga tumbo, kulikuwa na mwingine kakijana kazuri tu kwa mambo ya basi.
Ile migomo.
Sasa ndio ikaja ikaingia sasa vurugu sasa ya kufukuzwa fukuzwa kazi wale waliokamatwa na mashamba matugani ya ndani ya store wakashauriwa, wengine wakina nani hii wale wana miaka kama 6 7, niwapelekeni polisi au niwachisheni kazi au niwapelekeni polisi na ushauri huu. Basi ikafikia wakakubali kwamba waachishwe kazi, na mimi ile resignation yangu ikawa haikuweza kuondolewa kutoka.
Ukabakiwa kazini.
Sikubakia kazini, sikuweza kurudi kwa sababu imesha kwenda Nairobi ile, unaona, ilisha kwenda Nairobi, ikatiwa saini Nairobi.
Wow.
Sasa nani ata ilikuwa kama 62 hivi.
Katoka mwaka gani ilikuwa hiyo? Haya,